Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa ujumla rushwa zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna rushwa ndogo na rushwa kubwa. Lakini ukisoma Biblia, ukisoma Qur'ani, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, mila na desturi zote zinakataza rushwa bila kujali ni rushwa ndogo au ni rushwa kubwa. Kwa hiyo kwa msingi huo tunaaswa na kuombwa sana kuepuka rushwa za aina zote. Najua wengi wenu mnafahamu rushwa ya ngono, si ndio jamani? Ndio wachimbaji? Tuepuke sana rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono ni zaidi ya rushwa kubwa, kwa sababu inatweza utu wa mtu. Kwa nini ukubali au utamani kuvua utu wa mtu kwa sababu ya kumsaidia kitu fulani? Tunasahau kuna leo duniani, lakini kuna maisha baada ya dunia. Lakini mbali na hilo, unapoomba rushwa ya ngono au kutoa rushwa ya ngono, kumbuka kuna maradhi. Lakini kumbuka pia kuna vizazi na vizazi. Leo hii mimi afisa wa serikali nikikuomba wewe rushwa ya ngono, mimi kesho kesho kutwa naweza nikabahatika kuwa na mtoto wa kike, naye kesho kesho kutwa ataombwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na vizazi visivyo na maadili na visivyofuata misingi kwa kujirudia siku siku hadi siku. Kwa hiyo tuepuke rushwa ya ngono, kujikinga na maradhi, lakini kulinda wetu, lakini zaidi sana tupate haki zetu kwa halali. Kwa hiyo nasisitiza sana tujikinge na rushwa ya ngono. Rushwa ina madhara mengi sana kwa ujumla wake. Rushwa inasababisha ukosefu wa haki kwa mtu anayestahili. Tukumbuke ukosefu wa haki leo unasababisha madhara kesho na kesho kutwa. Kwa mfano mimi nina kesi mahakamani dhidi ya mtu fulani. Yule mtu asipopewa haki yake inaweza ikampelekea kurudisha kisasi kwa njia nyingine. Kwa hiyo tumeona haki ya mtu imekosekana, lakini madhara yamekuwa makubwa kupitia visasi. Lakini pia katika rushwa hapo hapo kunasababisha mmomonyoko wa maadili. Watu siku hadi siku maadili yanaendelea kumomonyoka kupitia swala zima la rushwa. Lakini pia rushwa hiyo hiyo inanufaisha watu wachache. Usikubali mwananchi wachache wanufaike, wewe na wenzio walio wengi waendelee kudhalilika na kutokuendelea. Kwa hiyo tunasisitiza sana ili serikali ipate mapato yake, watumishi wa serikali watumike kikamilifu kama inavyotakiwa, wananchi wapate maendeleo kupitia miradi na huduma mbalimbali kama afya, elimu na kadhalika. Tunashauri na kuwaomba sana wananchi kwa ujumla wenu, tupambane na tuziwie rushwa kadri tutakavyoweza.